Zari amezidi kuchochea moto kwa Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Zari kuposti picha kupitia Insta story yake ya mjengo wake mpya kabisa ambao unasemekana kuwa amenunuliwa na mpenzi wake mpya ambaye alimtambulisha tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 ambaye anajulikana kwa jina la Stallion. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Ni nini ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Stallion, lakini vipi pia kuhusiana na hatima ya mapenzi yake kati yake yeye pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia nikukumbushe kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Zari kununuliwa mijengo mizuri kinoma noma na mijengo ambayo inakuwa na gharimu pesa nyingi sana. La nikukumbushe tu kwa mara ya kwanza kabisa Zari alibahatika kupata nyumba ya kwanza kabisa ambayo alinunuliwa nyumba nzuri yenye kiasi kikubwa sana cha pesa na marehemu Ivan ambaye ni baba wa watoto wake wawili, na mara ya kwanza hiyo ndio ambayo alibahatika kupata hiyo nyumba. Lakini pia mara ya pili alipata pale ambapo alianzisha mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku akabahatika pia kununuliwa nyumba nyingine na mtu mzima Diamond. Kwa hiyo hii ikawa nyumba yake ya pili kabisa. Sasa zaidi ya maisha alivyokuwa anazidi kuendelea, ilipofika mwaka 2020 katika mahusiano yao ya kimapenzi na mchumba wake mpya kabisa ambaye alimtambulisha kwa jina la King Baby. Sasa hapo ndipo ambapo alinunuliwa nyumba nyingine ya pili. Kwa hiyo jumla akawa na idadi ya nyumba kama tatu hivi, na idadi hiyo ya nyumba tatu, hii nyumba ya King Baby nikukumbushe pia ndio nyumba ambayo anaishi hivi sasa. Sasa kutokana na mahusiano yake ya kimapenzi na mpenzi wake mpya kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Stallion ama Dark Stallion kama yeye mwenyewe anavyomuita, kutokana na kile ambacho kimefanyika, Stallion ameendelea kuonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa Zari the Boss Lady baada ya kumnunulia mjengo mpya kabisa. Na mjengo huu sio kawaida kama zile nyumba ambazo tunazoea, kwa sababu huu upo juu chini yani, na huu mjengo unasemekana kwamba umetumia pesa nyingi sana, na hii yote kwa mshikaji kuonyesha kwamba anampenda sana Zari. Japokuwa kuna maneno mengi sana ambayo amezuka kupitia mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba Stallion aendani sana na Zari kutokana na kile ambacho kilikuwepo pale mwanzo, na maneno yamekuwa ni mengi kinoma noma, lakini Zari inaonyesha kabisa hapa amefika kwa huyu mshikaji. Lakini pia kuna kelele ambazo ukizunganisha, kuna maswali ambayo anauliza wakurungwa mbalimbali wanajaribu kuuliza kusema kwamba hivi Zari amempendea nini Stallion, kwa sababu Stallion anaonekana kama jamaa fulani hivi wa kawaida sana, tofauti na mtu mzima Diamond. Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi kinoma noma, na watu wakahusisha kuhusiana na mapenzi yao hawa watu wawili, kusema kwamba labda Zari atakuwa amemfuata Stallion kwa ajili ya pesa zake na si vinginevyo. Kwenye ishu ya pesa inawezekana ikawa kweli kutokana na kile ambacho kimefanyika, na unapomzungumzia Zari bana, ni miongoni mwa watu ambao yuko na pesa nyingi, lakini ukisema kuhusiana na hii issue ya kusema kwamba amefuata pesa kwa Stallion, ilikuwa ni swali ambalo halina majibu. Lakini mwisho wa siku pia tunaweza tukaamini kusema kwamba kweli amefuata pesa kulingana na Stallion anaonekana kama ni mtu fulani hivi mwenye pesa na nini na nini. Lakini pia wakurungwa mbalimbali walijaribu pia kumfuatilia Stallion namna ambavyo jamaa anaishi maisha yake na nini na nini, wakagundua kwamba huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao wapo katika media, anazungumzia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatazama sana na watu mbalimbali, na jamaa ana uraia wa Ghana, na jamaa jina lake halisi kabisa anaitwa Fredrick, na huyu jamaa ni mwigizaji lakini pia ni movie producer. Kwa hiyo ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya, lakini pia ni mfanyabiashara, na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kupata ile tuzo ya movie bora. Nazungumzia kwamba yeye jamaa akiwa ni producer bora wa kuzalisha movie kali kinoma noma kule Ghana. Kwa hiyo huyu jamaa ikaja kujulikana kwamba ni mtu ambaye yupo katika media, na kujulikana kwake kwamba yupo katika media ndipo ambapo ikatupa maswali ambayo watu wengi tulikuwa tunajiuliza kuhusiana na Stallion, wamewezaje kujuana na Zari, na mwisho wa siku tukapata kufahamu kwamba Zari ni miongoni mwa watu ambao wanapenda watu ambao ni maarufu, ambao wanajulikana. Kwa hiyo kule Ghana huyu Fredrick ama mtu mzima Dark Stallion anajulikana kinoma noma, na kule ndipo ambapo kuna story nyingi sana zinaendelea huko kulingana na kile ambacho kinaendelea katika mahusiano yao kimapenzi kati ya Zari pamoja na huyu mtu mzima Stallion. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, lakini pia nikukumbushe kwamba kwa mara ya kwanza pale ambapo Zari alidate na Diamond Platnumz huku Bongo, stories zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo labda Zari ameona kama sasa hivi Bongo wamzingatii vizuri kabisa, akaamua kuhamia kule Ghana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi mahusiano yake yanaendelea kukaa vizuri kinoma noma. Sasa watu wengi wanauliza kuhusiana na mahusiano yao hawa watu wawili yatafika wapi, kulingana na huyu mtu mzima Dark Stallion ni mwigizaji, na kama unavyojua bwana, hawa watu maarufu ambao wapo katika hizi mishi ama entertainment industry, watu wengi sana huwaga hawatulii kinoma noma. Kwa hiyo unapomzungumzia labda mwigizaji huwaga unaonekana kama ni watu fulani hivi ambao wanaweza kachiti na nini na nini, na nikukumbushe kwamba Zari anaonekana kwamba amechoshwa na vile ambavyo alikuwa anafanyiwa na Diamond Platnumz, kutokana na Diamond Platnumz ni mtu maarufu lakini pia ni msanii. Sasa huku kwa Dark Stallion sijajua alifuata nini, lakini mwisho wa siku pia kuna kile ambacho alikiandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi watu wakalenga moja kwa moja kusema kwamba Zari labda mtu mzima Diamond anamsumbuaga Zari na nini na nini. Kwa hiyo Zari akaamua kuonyesha maelezo kupitia Instagram page yake, na aliandika kama hivi: "Mind your own business is the new peace of mind." Kwa hiyo huu ujumbe moja kwa moja unaonyesha kwamba jamaa labda anamsumbuaga Zari na vitu zingine kama hivi. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya mahusiano kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Dark Stallion ambaye ni mpenzi wake mpya kabisa, raia kutoka Ghana. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, lakini pia unaweza kunipa mtazamo wako kwa kile ambacho kinaendelea kwenye sakata zima hili la Zari pamoja na huyo mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Dark Stallion. Je, unaona kwamba hawa katika mahusiano yao wanaweza wakadumu ama unahisi basi Zari kampendea nini Dark Stallion? Nishushie comment yako hapo chini, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Hii hapa inaitwa KIM Media, kama kwa mara ya kwanza kabisa unaitazama, na nikukumbushe tu, hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa ndugu zako, rafiki, jamaa, kwa sababu sisi tunajua kile ambacho unakihitaji kwa wakati sahihi pia na kwa muda sahihi kabisa. Kwa hiyo hakikisha una share, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. 2021 hakikisha una share ili mradi basi wenzako pia waweze kupata nafasi nzuri ya kukuenjoy kile ambacho wewe unakienjoy, si ndio? Alafu inakuwa ni nzuri tamu safi. OG Bianza na mic inaitwa Outman Rogers. Asante kwa kuchagua sana KIM Media na kwa heri kwa sasa.